No, ngoja ngoja. Umeniambia ngoja ngoja. Wewe umeniambia nichague nini ndio nataka nikwambie cha kuchagua. Wewe ndio umekuwa ngoja nikwambie.
Gusa achia unaipenda.
Wewe umesema hivi, mimi naipenda kama unagusa, unaachia, unashinda goli 5, unabaki nafasi ya pili, mimi niichukie. Nenda kamwambia kwamba Kisugu kanituma. Anataka certificate yako wewe ya uchambuzi kama anayo. Kwanza yule hata mpira hajui kucheza, hata danadana hajui kucheza.
Ah, Kisugu.
Wewe mtu unalala kwa shangazi, unaamka kwa mjomba, unakuja kukashifu Simba inafungwa na Singida.
Nasri anakuumiza kiasi hicho.
Sio nani ananiumiza, namuona mtu ajabu na watu wanamshangaa. Simba ndio timu pekee inacheza kimbinu kuliko timu yote inayoshiriki kwenye ligi ya NBC. Simba haichezi kwa namna ambavyo wachambuzi wa mechi wanavyotaka Simba icheze. Simba inacheza kwa mujibu wa taratibu mwalimu wetu Guardiola mwembamba Fadlu Davids, ndivyo Simba ambavyo inavyotakiwa icheze. Nasema hivi, wala kina Niza Alfani, sio Niza Alfani, wala sio Nasi Alfani, nyinyi mnaita wachambuzi, waleteni, nendeni mwambie Kisugu anataka ushahidi kwamba una certificate ya uchambuzi. Wale watafsiri wa mechi ambao hata mimi Kisugu naweza kuiona dakika 90 timu inachezaje na mimi ningeenda kusimulia.
Katika siku ya mwisho ya mwaka 2024 ni siku nyingine tena tumekutana na mbele yangu hapa nipo na Mikoi Kisugu, shabiki na kindaki wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi ni Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi. Lakini nyuma kamera amesimama Sultan Goma ambaye anahakikisha Kisugu anawaka kweli kweli, anaingia mwaka mpya akiwa yuko smooth.
Kiingereza kimwe.
Shule ipo.
Mimi najua wandengeleko ndo yale ndumbwe sasa ndumbwe nkate, kumbe unapiga kingenge naye.
Mambo laini.
Yes, lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, ametenda, ameonyesha mapenzi makubwa kwetu. Lazima tumshukuru kwa sababu kuna watu walitamani kwa kama sisi, kuna watu walikuwa wanatamani kuiona 2024, 2025, lakini nasi tusimalize maneno kwa sababu bado dakika muda uliobaki ni mwingi kwa maamuzi ya Mwenyezi Mungu, lakini mpaka hivi sasa tunaendelea kumshukuru kwa mapenzi yake kwa sababu ameendelea kutulinda na kutupa afya njema. Kwa hiyo ni jambo jema kukutana nanyi kwa mara nyingine na kwa mara ya mwisho katika mwaka 2024, mwaka kuingia mwaka 2025. Lakini pia niwapongeze Sports, mmekuwa watu muhimu sana, tumeshirikiana 2024, lakini pia niwasi naendelee kuwaomba tushirikiane pia 25 Mungu akitufikisha. Na kikubwa kimsingi, wanadamu wenye busara na hekima kusameheana katika kipindi ambacho kilichopita, kwa sababu naamini siku zote hakuna mwanadamu mkamilifu. Kwa hiyo binafsi nachukua nafasi hii kwenda kwa watazamaji wenu, wasikilizaji wenu, kama kuna mtu ambaye nilikuwa nimemkwaza, kimsingi tusameheane, kwa sababu nina imani kwamba hakuna mkamilifu kama nilivyosema hapo awali. Lakini yote kwa yote, dhamira na nia ni kujenga na kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri na kila jambo linakwenda sawa sawa.
Kisugu, tukiwa tunaumaliza mwaka, katika michezo yapo mengi yametokea ndani ya mwaka huu. Kwako wewe binafsi, kitu gani labda kilikuvutia unaweza kusema labda mwaka 2024 mimi tukio fulani siwezi kulisahau? Mimi mwaka huu mpaka hivi sasa namkumbuka mwamuzi wa kati, mwamuzi bora Ramazan Kayoko. Wewe unakumbuka nini?
Yes, mimi nakumbuka siku ambayo niko hapa ofisini. Nimepokea simu kutoka kwa mtu mmoja mkubwa sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmoja ananiambia una passport? Nikamwambia ndio ninayo passport. Akasema mpelekee mtu fulani hiyo passport na kaa tayari safari ya kuelekea Morocco. Kwa kweli ndio mwaka 2024 sitasahau katika historia yangu.
Safari yako ya Morocco.
Safari yangu ya Morocco na kwenda kuisupport timu ya taifa, na moja baada ya kuhakikisha kwamba nakwenda ile safari, nilimuomba Mwenyezi Mungu katika kitu ambacho nilichokifanya huku tu nipate mafanikio makubwa ili niweke story vizuri. Moja, kuona story naitengeneza kwa safari yangu ya kwanza kwenda kusupport timu ya taifa. Lakini cha pili nilichokienjoy zaidi, timu yangu ya taifa wakati na qualify kwenda mashindano ya AFCON yale ambayo yalifanyika ya Ivory Coast, sio? Mimi nikiwa mmoja ya shahidi ya kushuhudia timu yangu na qualify nje ya nchi. Kwa mimi 24 kwa maana 23 24, jambo ambalo mimi nakumbuka kwangu ni kubwa hilo. Na sitasahau katika story yangu. Na nichukue nafasi hii clean life kutoka ndani ya moyo wangu, yule mheshimiwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa maisha marefu sana.
Ndio.
Yes.
Kisugu, turejee sasa kuelekea 2025, Wekundu wa Msimbazi Simba wanaelekea Tunisia kwa ajili ya mchezo wenu wa marudiano dhidi ya CS Sfaxien.
Unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani haswa wakati mchezo wa mwisho mliotoka na matokeo katika dakika za jioni, namna ambavyo unavyokitazama kikosi chako, alama tatu muhimu zinaenda kupatikana Tunisia?
Mchezo kifikra kibinadamu unakwenda kuwa mchezo mgumu. Kiteknikal kwenye makaratasi unaweza kwenda kuona mchezo mgumu. Lakini kiuasilia kwenye pitch ya mita 90 sio mchezo mgumu. Vijana wa Simba wanakwenda kuamua mapema na kwenda kuipatia Simba point 3. Yes.
Kitu gani kinakupa ujasiri na kusema kwamba Simba katika mchezo wa away unaenda kuvuna alama tatu muhimu, lakini ukiwatazama CS Sfaxien katika mechi zao tano mfululizo za mwisho hawajapata matokeo, na kocha wao katika mchezo wenu wa hapa Benjamin Mkapa alisema mechi ile itakuwa ni mechi ya kisasi?
Ya, mimi nafikiri ni ubora. Ni ubora wa Simba siku hadi siku, namna ambavyo unavyozidi kuongezeka. Mimi kabla sijaangalia mchezo wa Arabu, juzi wakati tuko Singida naangalia Simba na Singida Black Star. Wakati niko uwanjani nileta tafakuri namna ambavyo Waarabu wanavyocheza. Na nilivyoona spirit ya upambanaji wa wachezaji wa Simba katika mechi dhidi ya Singida, moja kwa moja kunipelekea imani kwamba tunakwenda kufanya vizuri dhidi ya CX.
Ndio.
Kwa hiyo ubora wa Simba unaongezeka siku hadi siku. Na namba za Simba ambazo zinaonyesha kwenye ligi ya NBC, kwa namna ambavyo ninavyoiona, na hakika 100% kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jitihada ambayo wachezaji wanakwenda kuionyesha, tunakwenda kufanya vizuri Tunisia.
Mnakwenda kufanya vizuri Tunisia. Simba inaonekana kipindi cha kwanza inacheza vizuri kweli kweli, lakini katika kipindi cha pili mashambulizi yanakuwa yanapungua. Kwa mujibu wa wachambuzi wanasema Simba inakata upepo katika kipindi cha pili. Msipopata matokeo kipindi cha kwanza, basi inakuwa ni mtihani kweli kweli.
Simba haichezi kwa namna ambavyo Mwanaisha Rukali anavyotaka Simba icheze. Simba haichezi kwa namna ambavyo wachambuzi wa mechi wanavyotaka Simba icheze. Simba inacheza kwa mujibu wa taratibu mwalimu wetu Guardiola mwembamba Fadlu Davids, ndivyo Simba ambavyo inavyotakiwa icheze. Kuangalia mpira ni taaluma. Usidhanie kupewa maiki unakaa kwenye radio fulani unatangaza kwa sababu umepewa kipindi cha kutangaza michezo na wewe uwepo katika mmoja familia ya mwanampira na kwenda kutafsiri mpira. Mpira ni science pana. Yaani ni bora upewe kazi ya kwenda kufanya operation, inaweza kuwa nyepesi kuliko ni kujua mpira ni science. Kwa nini natoa huu mfano nieleweke? Maana yake unaweza kumuona mfano labda nimzungumzie kuku au nimzungumzie mbuzi. Unajua kabisa ili tumbo lake limenenepa itakuwa ni mimba. Kwa hiyo nikichukua nikikata chini itatoka nini? Mtoto. Ni kazi nyepesi kuliko ni kwenda kuungamua mpira. Mpira ni science.
Na mpira ni mchezo wa wazi. Simba inaonekana kipindi cha pili inavyo struggle.
Simba ndio timu pekee inacheza kimbinu kuliko timu yote inayoshiriki kwenye ligi ya NBC. Nitakupa mfano mmoja mdogo sana ambao hawa nyinyi wachambuzi wenu wa mechi mimi naachana nao. Nyinyi mnaita nani? Umetumia neno gani?
Wachambuzi.
Wachambuzi eh? Mimi nasema wachambuzi wa mechi kwa sababu uchambuzi ni taaluma. Katika hao wewe unaoita wachambuzi, mtafute mmoja tu mwenye cheti ambacho chosomea swala la uchambuzi. Mimi nakupa milioni wewe. Kwa sababu kwanza Tanzania hatuna chuo cha uchambuzi. Juzi bungeni waziri, naibu waziri Mwana FA anasema wana mkakati kama serikali kupitia wizara kuandaa chuo ambacho watawapeleka wachambuzi kwenda kufanyaje? Kusoma. Tulia kwanza. Au unakuingia hapa kidogo nataka kuruka ruka. Usitake kuwatetea. Nasema hivi, wala kina Niza Alfani, sio Niza Alfani, wale sio Nasri Alfani, nyinyi mnaita wachambuzi, waleteni. Nendeni mwambie Kisugu anataka ushahidi kwamba una certificate ya uchambuzi. Wale watafsiri wa mechi ambao hata mimi Kisugu naweza kuiona dakika 90 timu inachezaje, na mimi ningeenda kusimulia. Chasambi pale alimpiga mtu chenga, alipiga pasi ya ndani, akaitokea pale ndugu yangu Kagoma, Kagoma akaiweka, Ateba akairuka, fulani kafunga. Ule sio uchambuzi. Ile ni tafsiri ya mechi uliyoiona. Lakini tukirudi katika mada, nataka nikwambie kidogo science ya mpira ilivyo. Simba tumeiona ndani ya wiki mbili imecheza mechi zaidi ya 5 au 6. Mwalimu Fadlu anajua kwamba leo natakiwa nicheze na katika uwanja wa KMC. Kesho natakiwa timu isafiri. Kesho kutwa ipumzike. Siku inayofuata tunaenda kucheza mfano na Kagera. Sio? Mwalimu first half ameshapata goli mbili. Goli mbili tulitafuta kwa spirit kubwa kupata zile goli mbili. Kinachotakiwa nini? Tuongeze spirit au tuweze kulinda zile goli mbili tulizopata ili kulinda energy kwa mechi inayokuja. Swali nakuuliza wewe. Kinachotakiwa nini? Kuongeza spirit ya upambanaji au ni kulinda goli mbili, kutunza energy kuangalia mechi inayokuja?
Mpira ni science.
Kwa Simba inatunza energy.
Kuna muda mwingine tunalazimika, lazima tutunze energy kutokana na mechi ziko karibu. Kocha bora duniani Mourinho, yeye alikuwa na falsafa yake, anasema nakwenda kumaliza game dakika 15. Dakika 15 ameshapata goli lake, nyinyi waandishi mkasema anaweka container. Analinda energy ya wachezaji wake kwa sababu anajua ratiba ngumu mechi zinazokuja. Mpira ni science, usimuone mtu mweupe tu amekaa kwenye radio ukajua kwamba huyu anajua mpira. Wala kina Naziri sijui nani hawajui mpira. Mungu tu amewatafuta namna ambavyo wao wanaweza kuishi, wamepata kuongea kwenye mic waishi.
Na
Sasa nenda kamwambie wewe mimi nakutuma. Nenda kamwambie kwamba Kisugu kanituma. Anataka certificate yako wewe ya uchambuzi kama anayo. Kwanza yule hata mpira hajui kucheza, hata danadana hajui kucheza.
Kisugu.
Wewe mtu unalala kwa shangazi, unaamka kwa mjomba, unakuja kukashifu Simba inafungwa na Singida.
Nasri anakuumiza kiasi hicho.
Sio nani ananiumiza, namuona mtu ajabu na watu wanamshangaa. Sasa hivi akipita nani mchambuzi?
Mchambuzi yule. Nasri.
Kasomea chuo gani? Na ukitaja mimi nakupa 20,000 hapa. Naambia chuo gani ulichosomea?
DSJ. Dar es Salaam School of Journalism.
Kuna uchambuzi pale?
Uchambuzi upo, nisoma.
Hamna.
News.
So no. Hiyo news ni habari. Ngoja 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 ngoja.
Kuna sport
Nasema hivi, news ni habari.
kuna news na kuna sport.
Uchambuzi ni taaluma. Kwa hiyo nataka kuniambia mwana FA alikosea kuambia tunahitaji kuongeza chuo, tunakutengeneza chuo cha uchambuzi.
Ni kuboresha mambo.
Unasema wewe kuboresha au ukasema yeye? Journalism hakuna uchambuzi.
Upo ndani yake.
Wewe unaonyesha cheti chako cha uchambuzi. Wewe si umesoma journalism?
Kipo nyumbani.
Subutu. Naruka kichula chula hivi na kimbangulile. Mimi mwenyewe pale nimekaa miezi 6 Ilala. Au unataka mimi nikupe hizo siri? Miezi 6 mimi nimekaa pale Ilala.
Bongoni upo. Unakula darsa.
Au njoo nyumbani nikupe vyombo mimi. Hakuna journalism pale ambayo unaingia katika science ya uchambuzi wa mpira. Uchambuzi wa mpira ni jambo ambalo linafanyaje? Linalojitegemea.
Mpo katika uwanja wa KMC, watani zenu wapo KMC. Kuna drama ambazo zinaendelea hivi sasa. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanatamani muame pale.
Ni mawazo ya kwao ambayo mimi kama Kisugu siwezi kuyapinga. Management ya Simba ipo, wao ndio wana mamlaka kuamua nini cha kufanya. Lakini mimi kwangu KMC ni sehemu sahihi, ni sehemu nzuri. Tumetumia KMC sasa hivi tunaongoza ligi. Tulikaa zaidi ya miaka miwili mitatu tucheza viwanja vingine lakini hatukuwahi kuongoza ligi. Kwa hiyo kwangu mimi KMC ilikuwa sehemu sahihi, lakini siwezi kuipangia management ya Simba ambayo iko chini ya jemedari CEO wetu Madam Zubeda. Kwa hiyo yeye atakachoamua na management ya Simba itakuwa ni sawa, lakini mimi binafsi nimekupenda sana KMC.
Nimekupenda.
Sana.
Uwanja tambalale kabisa.
Tunaongoza ligi.
Yanga kupitia KMC pale pale inaonekana na shine. Bao 5, gusa achia twende kwao.
Ongeza neno basi.
Unaiona?
Gusa, achia, bao 5, nafasi ya pili.
Achia
Malizia hapo. Gusa, achia, bao 5, nafasi ya pili.
katika msimamo, na wanasema wanakuja katika nafasi yao.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukiwekewa gusa achia, funga goli 5, baki nafasi ya pili. Na ukipewa ubaya ubwela, nafasi ya kwanza. Wewe chagua.
Nichague nini sasa?
Katika hayo mambo mawili, kuna gusa achia, shinda goli 5, nafasi ya pili.
Kwani
Kuna ubaya ubwela, nafasi ya kwanza.
unaipenda gusa achia?
Kwani hiyo gusa achia na nafasi ya kwanza ya pili kwenye ligi, msimamo wa ligi?
Wapo nafasi ya pili.
Ubaya ubwela.
Ubaya Ubwela wapo nafasi ya kwanza.
Kwani mimi ngoja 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 basi ngoja ngoja.
Tofauti
Kati ya gusa achia na ubaya ubwela imehiti ipi? Inaongoza ligi.
Kuongoza
Wache waendelee na gusa achia, baki nafasi ya pili.
vipi? Lakini mwalimu Ramovic unamwonaje Mikoi Kisugu?
Hayuko mwalimu mzungu anaitwa Saidi. Saidi napatikana mimi Tulfaya Bibaswara kwetu kule.
Mikoi. Yanga anashuka dimani kwenda kucheza na TP Mazembe.
Inshallah Mwenyezi Mungu awape kile ambacho alichokipanga, kama kufungwa afungwe tu.
Nagusa.
Unajua, ngoja niwaambie mimi Dar es Salaam Africans ni watani zangu. Lazima niwacharule. Lazima tutaniane, asili ya Simba na Yanga iweze kusimama. Na itatokea nikae mbele ya mike kuombea dua Dar es Salaam Africans.
Ila unaenda kuiona gusa achia twende kwao.
Gusa achia baki nafasi ya pili.
Twende kwao bwana.
Naiona. Gusa achia nafasi ya pili mimi naiona. Twende kwa haya kwako na mimi sinaongeza kwa mbona kwangu itaki. Mimi nimependa sana gusa achia. Gusa achia goli 5 na baki nafasi ya pili. Slogan hiyo waendelee nayo.
Na wenyewe wanakuambia
Slogan ubaya ubwela. Wanaume goli 31 mechi 15, mwanaume kapoteza mechi moja tu. Ubaya ubwela. Dakika 45 tutakufunga, umekataa. Dakika 45 za pili umekataa, zile zile za kufidia. Tunakufinyia humo mwana ubaya ubwela. Ukitoka wewe Eti gusa achia. Sawa, gusa achia, baki nafasi ya pili.
Shukrani sana Mikoi.
Asante, nami niwashukuru sana, lakini tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wape tuhusia 24 25 turudi katika nyumba za ibada. Amini kwamba hii dunia tunafanyaje? Tunapita.